Sio dhambi. Si kama mnanipata watu wa Mungu. Kuwa tajiri sio dhambi. Kumiliki fedha sio dhambi. Ila dhambi ni fedha unayoimiliki kukutawala. Hiyo ndiyo dhambi. Kwa sababu fedha inatawala. Issue inakuja unapotaka kuimiliki. Je, wewe uitawale au yenyewe ikutawale? Ibrahimu mpaka neno linamwandika, ina maana alikuwa anaitawala fedha, haikuwa inamtawala. Tafsiri ya kusema kwamba fedha inakutawala, ina maana inakuamulia aina ya maisha yako ya waje kama fedha inavyotaka. Fedha ikiamua kwamba leo usilale kwako, haulali, hapo inakutawala. Fedha ikiamua leo sijui mnyime mtu fulani haki yake, unajua kabisa huu mpaka wa eneo ni wake, unajua kabisa, ila kwa tamaa yako na unajua una hela, unaung'ang'ania kwa sababu unajua akienda mahakamani utatoa hela, utashinda kesi. Ina maana fedha inakutawala. Fedha ikikutawala inaweza ikakuamlia hata aina ya vyakula unavyokula. Ujue kuna kula Kikristo na kuna kula kwa anasa ya dhambi. Na watu wengi huwa hawaambiwi. Wewe inawezekanaje unakula mpaka unamwaga vyakula makusudi ukisema Bwana hela ipo, na kuna watu hawana chakula? Inawezekanaje? Ni wangapi hapa anapokula mezani ikianguka punje ya mchele amewahi kupiga mahesabu kwamba hivi hizi punje za nyumba 200 za mkoa wa Arusha tukiziunganisha hizi punje za mchele chini, sio kilo hii akala na mwingine? Nani amewahi piga hesabu ya namna hii kwamba punje za mchele tunazomwaga chini ukiunganisha za Arusha nzima? Nani amewahi piga hiyo hesabu? Hakuna. Lakini ni mambo madogo madogo ambayo yanaashiria tumetawaliwa na fedha. Kwa sababu mwingine anakula vyakula anamwaga anatupa kwa sababu anasema fedha ipo, tapata tena. Utaniambia nini wewe? Fedha inakutawala. Mwingine anabadilisha wanaume anaowataka, wanawake anaowataka, kwa sababu fedha inamuamlia, chukua huyu, chukua huyu. Fedha inaweza ikakutawala mpaka kwenye mfumo wako wa mavazi. Kuvaa na kupendeza sio shida, ila shida inakuja kila unapovaa ile uliyoiacha umempa nayo. Yesu anasema aliye na nguo mbili, malizia mwenye aliye na nguo mbili. Mahubiri ya hivi siku hizi sio mengi sana, kwa hiyo tukiwapata wacha tueleze. Yesu anasema aliye na nguo mbili, wewe zile nguo ambazo paka zimeanza kuota ukungu umemgawia nani? Unayenisikiliza hapa na wale mnaonitazama, umemgawia nani? Nguo paka imeanza kuoza, alafu unajivuna, si nina fedha, tanunua na nyingine, tanunua na nyingine. Upone kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu upone. Si kama tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Sasa muda huu ninaomba twende tukaangalie kipengele ambacho kitatusaidia kwa siku ya leo kuweza kuona jinsi ambavyo unaweza ukafanya sasa ili Roho Mtakatifu aweze kukutawala, akusaidie kuitawala na fedha, ili fedha isikutawale. Nikiishia hapa nitakuwa nimekuacha, nimekugonga gonga, umeona kweli fedha inanitawala au hujaona, afu utabaki unajiuliza nafanyaje ili niitawale fedha. Sasa muda huu naomba tuangalie hicho kipengele, tutamalizia hicho kipengele ndio kitakuwa cha mwisho kwa leo. Ufanyaje ili fedha isikutawale? Ufanyaje ili fedha isikutawale? Unatakiwa ufanye namna hii. Jenga tabia ya kuombea moyo wako mara kwa mara. Jenga tabia ya kuombea moyo wako mara kwa mara. Roho Mtakatifu aupe nguvu. Jenga tabia ya kuombea moyo wako mara kwa mara, sio mara moja. Yaani inatakiwa uishi maisha ya maombi, uishi maisha ya maombi ya kuombea moyo wako mara kwa mara.
Ili Roho Mtakatifu aupe moyo wako nguvu, nguvu kwa kiwango cha kutokuyumbishwa, kwa kiwango cha kutokuyumbishwa na hali yako ya kukosa fedha au ya kuwa na fedha nyingi. Jenga mazoea ya kuombea moyo wako ili usiyumbishwe na hali yako ya kukosa fedha na kuwa na fedha nyingi. Ubaki na msimamo ule ule wa kuendelea kumpenda Mungu. Ubaki na msimamo ule ule wa kuendelea kumpenda Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi wa 39. Warumi sura ya 5 mstari wa Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39. Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39. Kumbuka hii pointi vizuri sana, mtu wa Mungu. Jenga mazoea ya kuombea moyo wako, sio mara moja, uombee mara kwa mara. Na kwa nini uombee moyo wako na sio uombee miguu au uombee kichwa? Ni kwa sababu tabia za mwanadamu zinakaa kwenye moyo wa mtu. Ndani ya moyo wa mtu, Yesu anasema hutoka mawazo mabaya, tamaa mbaya. Kwa hiyo kwenye moyo ndio zinatoka tabia, na ndio maana unatakiwa ujenge mazoea ya kuombea moyo wako mara kwa mara. Mungu Roho Mtakatifu aweze kuutawala na kuuwezesha usiyumbishwe na hali yako ya kuwa na fedha nyingi au hali yako ya kukosa fedha, uendelee kumpenda Mungu vile vile. Kabla sijakusomea hii Warumi 8, naomba ni challenge ubongo wako kidogo kwa kukuuliza maswali kadhaa, ila utojibu, utajijibu moyoni mwako. Wangapi hapa ambao huwa mkikosa fedha huwa mnakuwa na raha vile vile kama ambavyo ukiwa na fedha unavyokuwa na raha? Wangapi hapa? Usiniambie nipo hapa hapa, ila tu jiulize, wangapi hapa ukikosa fedha huwa unaendelea kuwa na raha na amani na unaendelea kujiimbia pale ndani kwako, ametenda mema huyu Yesu, na hauna fedha muda huo, na muda huo huo mtoto wako anakuja, baba, tumeagizwa tuende na hela ya mchango wa kitu fulani. Kidogo unapenyeza huku unasikia kiberiti kimeisha. Alafu na kuna tabia moja ipo, ukiwa hauna hela na vitu vinaishaga kwa pamoja, yaani.